Sasa ili angalau sasa ilete maana, ionekane basi hata Singida, Songa kuna wanamichezo ambao wanachezea huu mpira huu utapendeza sana. Hata siku moja basi Mwenyezi Mungu anaweza kajalia mkaitwa mahali, kwa sababu wapo wanamichezo wa namna hii. Msije mkadhani ni uwanja tu ambao pengine uliwekwa tu lakini ukawa hauna wanamichezo. Niwaombe sasa kupitia leo wapatikane vijana ambao tutawaona kila siku wanacheza huu mchezo, itakuwa ni vizuri sana. Lakini kwa sababu ya muda umeshaenda, niseme tu kwa majina yangu naitwa Rajabu Athmani, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Msikii. Niwashukuruni sana waandishi wa habari na vijana pia. Lakini niseme michezo, hata rais wetu ametuunga mkono. Katika marais wengine waliopita hawa hatujaona nguvu za rais yoyote kama Samia. Kwa sababu Samia amewaunga 100% kwenye michezo. Anawapa moyo kabisa. Lakini niseme hata michezo ni afya. Michezo ni afya. Nyie msije mkaona watu wanafanya tu michezo hapa, mnasema watu hawa wanacheza. Ni afya. Michezo ni ajira siku hizi. Michezo ni ajira siku hizi. Lakini niwaombe basi muweze kujitokeza. Vijana wote wa Songa muweze kufanya vitu kama hivi. Unajua mnapofanya vitu kama hivi vijana,
Musa Mnyambo ni mzaliwa hapa Songa. Juhudi za kufanya hii mechi, utaratibu wa ni kufahamiana, kujuana, na pia tumefanya ili kusudi kama watu wana mambo mengine kama ya ulevi, kuvuta sigara, ili waepukane na mambo kama hayo, ili wajitokeze kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo ndio hivyo kwa ufupi.
Okay. Nakushukuru.
Asante sana.
Maarufu kama
Maarufu kama Tiger.
Nakushukuru.
Asante sana.
Shindano, lakini pia mashindano haya yana faida gani kwenu vijana?
Kwa majina naitwa Masudi Hamisi.
Ongeza sauti.
Kwa majina naitwa Masudi Hamisi, ni mzaliwa wa hapa Mwangawa. Bila shaka michezo ni afya, michezo ni umoja, kujuana, kufahamiana kwa ujumla. Mimi mojawapo ni kapteni wa timu ya Mwangawa. Nashukuru sana kupata taarifa kuwa tumeshirikishwa kwenye ligi ya Songa jirani wetu. Kwa mimi kama mimi nashukuru sana na tuko pamoja na wao jamaa.
Songa.
Songa Cup. Mimi nashukuru sana, sina mengi ya kusema zaidi ya hili.
Itawasaidia nini vijana hili?
Litawasaidia vijana mambo mengi, kuachana na ulevi, kuacha vibaka kupungua ndani ya kijiji. Yaani kwa ujumla, ina maana michezo ni sehemu nyingine inahamisha watu sehemu fulani kuwapeleka katika sehemu fulani.
Nakushukuru sana.
Asante, shukrani pia.
Kwa majina naitwa Isaac Julius Iramba, ndo mratibu wa mashindano haya ya Songa Cup. Pia vile vile katika mashindano haya inawatoa vijana kwenye sehemu mbaya kuwapeleka kwenye sehemu nzuri. Mfano, for example, kuvuta sigara, makundi ya kucheza pool table, labda kamari, wizi, ubakaji, vitu vingi mtaani vibaya vibaya. Kwa hivyo basi wakiwa huku wanajulikana, pia vile vile wanacheza burudani kwa ajili ya kujulikana na wenzako na wenzie, ili kusudi kujuana kiufupi kidogo hivi, at least inaleta maendeleo kwa baadaye. Maana kijana wa Mwangawa anajulikana na kijana wa Mughamo, wanajuana, inakuwa ni kitu kizuri, wanashare mawazo, wanashare vitu vingi. Labda katika mashindano haya tutajifunza vitu vingi sana na faida zitakuwepo sana. Tukiwa wengi hapa tumeacha vitu vibaya kule mtaani, kwa hiyo tutakuwa tunajenga nchi kwa ajili ya michezo zaidi kama Mama Samia alivyotuunga, na sisi tunamuunga mkono, hatutamwangusha katika mashindano ya Songa Cup. Tuko imara na tuko imara mpaka siku tuna finali tunafainisha, inakuwa ni vizuri zaidi angalau, ili kwa ajili ya kufanyaje, kusukuma gurudumu la maendeleo mbele. Katika upande wa michezo tutakuwa imara na hatutamwangusha Mama Samia. Hongera sana.
Nakushukuru sana bana.
Jina langu ni Sheikh Soleh Rashid Njoka. Ni mkazi wa hapa Songa, kituo cha Songa hapa. Nimekuja kwenye uwanja huu wa Songa ili kujumuika naye kama mimi ni shehe, kwa sababu mpira ni amani, mpira ni mshikamano, mpira ni umoja, unaunganisha vijana wa sehemu mbalimbali na wa hapa wanajuana. Kwa hiyo kuna mshikamano na kuna faida. Kwa hiyo kwenye serikali hii ambayo ya Mama Samia imetunga sana kwenye michezo, kwa sababu ajira Na ni mchezo ni ajira sasa na mkulima. Kwa hiyo mimi sina mengi, nimewaombea dua hawa watu, michezo iende salama na imalizike kwa amani.
Naam, kwa majina naitwa Mbuga Rashidi, ni miongoni mwa wadau wa ligi hii. Kwa hiyo pia ni mhamasishaji wa mashindano haya. Nafikiri lengo kubwa la mashindano haya ni kutafuta vijana au timu ambayo itakuwa ni timu imara ambayo tutaiandaa hasasa mwakani kwa ajili ya ushiriki wa mashindano mbalimbali. Kama alivyoongea mwenyekiti wa ligi hii kwamba tunatafuta timu ya kata. Kama unavyojua michezo ni ajira. Kwa hiyo na sisi kama wanasonga au wenye kata hii tumeamua tutafute vipaji vya watoto vya vijana hawa ili mwakani tutafute ligi timu nzuri ambayo itatushirikisha katika mashindano mbalimbali, ima ya kata au wilayani. Hata nyie Standard nafikiri mna mashindano yenu, siku moja mnaweza mkatualika ili na timu yetu tuje tushiriki.
Sawa. Kuna baadhi ya watu nilikuwa nasikia nasema bana.
Hilo lipo, nafikiri ni moja ya sababu nako ambayo itasaidia Songa hii iepukane na maswala kama hayo. Maana watoto vijana wakikusanyika uwanjani nafikiri wataepukana na machangamoto kama hayo. Kwa hiyo nafikiri hilo nalo ni chanzo cha haya mashindano, ndugu mtangazaji.
Yeah, okay.
Naam.
Nakushukuru sana. Asante na majina yako.
Asante sana. Mimi jina langu ni Laida Sima, mdau wa salamu wa Sata Salam Club. Kwanza nawashukuru waandishi wa habari kufika sehemu ya Songa, kwa sababu ni mara moja sana mwandishi wa habari kuitikia wito kama huu hapa. Namshukuru Onesimo Robert na ndugu yangu Nyongo, karibuni Songa.
Nakushukuru sana.
Labda mimi upande wa michezo si mshabiki sana, ila isipokuwa mchezo waga ni amani, mchezo unajenga afya, mchezo una mambo mengi, mchezo unaendeleza. Labda mimi kwa ile mchezo hii ya Songa Cup nafurahia, labda tupate timu nzuri ambayo itawakilisha kutoka hapa sehemu ya Mughamo ambayo ni kata yetu kwenda mpaka wilaya, ili angalau tuweze tukatambulika mbele na sisi tuwe kama vile mfano kwenye timu zingine. Karibuni Songa.
Nakushukuru sana.
Inshallah.
Anaitwa Hamisi Mohamed Nkayagwa, ni mwenyekiti wa ligi hii ya Songa Cup. Ndugu waandishi habari, tunashukuru kwa uwepo wenu hapa kwa uzinduzi huu wa mashindano haya ili tuweze kuendeleza hii ligi ndogo. Tunashukuru sana maana dhumuni la kuanzisha hii ligi ni kwa ajili ya kuwaweka vijana pamoja. Vijana siku hizi wamekuwa na mambo mengi, bila kuweka pamoja watakuwa na mawazo mengi. Wanaweza kufanya mambo ya ajabu mitaani huko, kuna wizi, unaweza kawa wanapigana ovyo, wanakunywa pombe. Kwa hiyo tumeamua tu tuanzishe hii ligi ili angalau tuwaweke pamoja ili tuwe na amani katika kijiji chetu cha Songa. Maana hapo siku za nyuma matukio mengi yalitokea tokea kupigana wakiwa wamelewa. Kwa hiyo ndo tumeamua sasa tukianzisha hii ligi hii tunaweza tukaweka pamoja ili wawe na umoja. Unajua siku hizi michezo ni ajira, michezo inaweka watu pamoja, michezo ni afya, kwa sababu unapokuwa unafanya mazoezi kuna maradhi ambayo mengine nyemelezi unayaondoa. Kwa hiyo ndo maana tumeamua kufanya hii michezo ili iwe na manufaa kwetu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sisi tunashukuru sana kuwepo kwenu hapa. Kwa hiyo tumeshafungua mashindano leo, kwa hiyo tunashukuru sana.
Timu gani ambazo zinafungua mashindano leo?
Timu ambazo zinafungua mashindano leo ni timu ya hapa Songa inaitwa Tiger FC. Inafungua na timu ya jirani zetu inaitwa Mwangao, ndio ambao wanafungua haya mashindano kwa leo. Na katika ligi hii imeshirikisha timu 10. Timu hizi 10 nianze kuzitaja kwa ziko katika makundi mawili. Kundi A kuna Tiger FC, kuna Ikenge, kuna Msikii, kuna Njia Panda. Ndo timu za ambazo ziko kundi A. Kundi B kuna Nangos FC, kuna Pwani FC, kuna North Killer, kuna Mnazi, kuna Old Star. Hizi ndo timu ambazo Ziko 10.
Labda zawadi sasa mshindi atakupata kiasi gani?
Ndugu, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Zawadi ambazo tumezipanga kwa sababu ya hali yenyewe duni, mshindi wa kwanza atapata mbuzi dume, mshindi wa pili atapata shilingi 20,000, mshindi wa tatu tutamfutia kijasho, kifuta jasho shilingi 10,000. Alafu kuna mchezaji bora atapata 5,000, kuna mfungaji bora 5,000, timu bora 10,000. Ndo viwango ambao tuliwekea sisi.
Sawa, nzuri sana, tunakushukuru.
Asante sana mwandishi wa habari.
Kwa majina naitwa Rajabu Athmani, mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Msikii, pia ni mlinzi wa amani kwenye eneo hili. Lakini lengo la kuanzisha michezo kwenye eneo hili la Songa au kwa ujumla Msikii, sababu zipo nyingi, lakini vijana wanakuwa pamoja. Pili, vijana wanafahamiana kutoka maeneo mbalimbali. Pia michezo inapunguza changamoto ndogo ndogo kama wizi, ulevi, kuvuta bangi na mambo mengine mabaya ambayo yanafanana na hayo. Kwa hiyo vijana hawa nafikiri baada ya kufungua michezo, lakini hata yale matukio basi ambayo nimeyasema yameweza kupungua kupitia michezo kama hii. Kwa ujumla mimi ni kama mwenyekiti wa kijiji nawashukuru sana vijana hawa baada ya kufanya mambo kama haya, kwa sababu mambo haya ni mara chache sana vijana wa maeneo mengine kubuni vitu kama hivi. Kwa hiyo nimewashukuru sana vijana hapa Songa, wamebuni kitu kama hichi. Basi niseme Mungu awatangulie, lakini hata yale malengo pengine ambayo wamejiwekea, basi Mwenyezi Mungu aweze kuwafikisha mahali pale. Kwa ujumla niwaombe sasa nyinyi kama waandishi wa habari, Songa tumependelewa uwanja wa kimataifa ambao uko hapa kitongoji cha Songa, kijiji cha Msikii, basi mkatutangazie kwa wale ambao pengine wanajua sasa michezo ya basketball waje wacheze kwenye uwanja huu. Nafikiri uwanja huu Singida niseme huko hapa, kwenye maeneo mengine kama labda upo haiwezi kuzidi maeneo kama mawili matatu. Basi kupitia nyinyi waandishi wa habari ni waombe basi mkatutangazie wanayejua michezo kama hiyo waje basi watufundishie hata vijana wetu hapa, angalau sasa na wao waweze kufahamu michezo kama hii. Lakini vijana walio wengi wanafikiri kwamba michezo hii ni wazungu tu ambao pengine ndio wanacheza michezo hii. Hata sisi kumbe uwezekano wa kucheza michezo kama hii upo. Kwa hiyo kupitia nyinyi basi ni washukuru, lakini ni pamoja na kuwashukuru basi waende pale sasa, ifike mahali michezo hii ikitangazwa, basi hata ligi zinapokuwa zimepangwa za wilaya, na wao basi wawe mojawapo.
Nakushukuru sana mwenyekiti.